Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa taarifa kwa wanachama, wafuasi wake na kwa wananchi wote kwa Septemba 8 mwaka huu, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao wa taifa Tundu Lissu. Awali kupitia mfumo wa mashauri ya mahakama, kesi hii ilionyesha kupangiwa Septemba 12 mwaka huu, lakini kwa mujibu wa mahakama summons aliyoupokea mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, usikilizwaji wa kesi sasa rasmi utaanza Septemba 8 mwaka 2025. CHADEMA tunaona wazi kuwa kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai, bali ni mwendelezo wa mipango ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya mwenyekiti Tundu Lissu na chama chetu kwa lengo la kukandamiza haki za msingi za wananchi. Taarifa ya CHADEMA ilisema. CHADEMA kupitia mkurugenzi wa mawasiliano Brenda Rupia ametoa wito kwa wananchi wote, wanachama, wanaharakati, vijana, wanawake, wazee pamoja na jamii ya kimataifa kufuatilia kwa karibu na kufika mahakamani kwa wingi siku hiyo.